Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kuendelea kufuatia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa ujumbe unaosema kwamba namna ya kuitengeneza kesho yako. Namna ya kuitengeneza kesho yako. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia kwenye mafundisho haya. Mafundisho yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Namna ya kuitengeneza kesho yako. Sote tunajua kwamba kuna kitu ambacho hakihitaji maandalizi. Kila jambo linahitaji maandalizi. Vivyo hivyo maisha yako ya baadaye yanahitaji maandalizi, ambao maandalizi hayo yanatakiwa kufanyika sasa. Yanatakiwa kufanyika sasa. Yanatakiwa kufanyika sasa. Unavyoona watu ambao wanafurahia maisha yao ya uzeeni, maisha yao ya uzeeni, ni kwamba hayo maisha wanayoishi sasa yaliandaliwa. Mtu yoyote yule ambaye umri wake ni mkubwa, ni mzee, ambaye anafurahia maisha yake katika uzee wake, maanake maisha hayo anayoyaishi sasa yaliandaliwa. Sio kwamba yalikuja tu, sio kwamba yalikuja tu, yaliandaliwa. Na ndio ni vyema tukajifunza namna ya kuitengeneza kesho yetu, kwa sababu kesho yetu inatengenezwa leo. Kesho yetu inatengenezwa leo. Na ndio maana kuna watu ambao wanajuta wakati wa uzee kwa sababu muda ambao walikuwa wanatakiwa kuyatengeneza maisha yao ya baadaye haukutumia vizuri. Haukutumia vizuri. Tunaposoma kwenye Mathayo 6:34, maandiko yanasema kwamba basi msisumbukie kesho, maana kesho itajisumbukia yenyewe. Ni namna gani hiyo kesho itajisumbukia yenyewe? Ni namna gani hiyo kesho yako itakuwa nzuri yenyewe yenyewe? Kwanza kumbuka kwamba hatuna kesho. Hatuna kesho. Ulicho nacho wewe ni leo. Ulicho nacho ni leo. Kwa sababu kesho hujui kesho itakuwa ya namna gani. Kwa namna kesho itakavyokuwa inategemea leo unafanya nini. Inategemea leo utafanya nini. Uzee wetu unaandaliwa wakati wa ujana wetu. Hakuna namna ambavyo tutakuwa na uzee bora endapo kwenye ujana wetu tusipofanya maandalizi kwenye ujana wetu. Tunaposoma kwenye Zaburi 11 mstari wa 3, maandiko yanasema kwamba misingi ikiharibika mwenye haki anafanya nini? Leo ndio msingi wa maisha yako ya baadaye. Leo ndio msingi wa kesho yako. Kesho yako inategemea kwamba leo unafanya nini. Unafanya nini? Unafanya nini? Na ndio maana wewe kama ni kijana alafu hutambui hili, unaishi vyovyote unavyotaka kwa sababu ujana wako ndio msingi wa maisha yako ya uzee. Ni namna gani tunaweza kuitengeneza kesho yetu? Kesho yetu inategemea maamuzi. Jambo la kwanza la kujua kwamba kesho yetu inategemea maamuzi tunayofanya leo. Inategemea maamuzi tunayofanya leo. Ukifanya maamuzi ya ovyo ovyo leo, maisha yako ya baadaye yatakuwa ya ovyo ovyo. Kesho yako itakuwa ya ovyo ovyo. Na ndio maana kuna watu ambao wanajuta uzeeni. Wanajuta kwa ajili ya yale ambao waliyafanya walipokuwa vijana, wanajuta. Na wanasema right wangejua athari yake wasingeishi maisha ambao waliishi wakati wa ujana. Maamuzi yako unayofanya leo ndiyo yanayoamua kesho yako iweje. Kesho yako iweje. Kwa usipofanya maamuzi sahihi itakugharimu baadaye. Itakugharimu baadaye. Itakugharimu baadaye. Watu wanaishi hapa duniani kama vile wamekwisha fika. Kama vile wamekwisha kufa, wamekwisha fika. Hatunapowaambia habari za Yesu kwamba wanahitaji kuokoka, bado hawakuelewi, wanaona kama wewe ni mwendo wazimu. Wanaona kwamba wewe ni mwendo wazimu. Kesho yako itakuwa ya namna gani? Unaamua leo uende jehanamu au uende mbinguni. Unaamua leo. Ukiamua vibaya leo, mwisho wako utakuwa ni jehanamu. Tunajifunza habari za yule tajiri pamoja na Lazaro.
Lazaro ni kweli aliteseka kwa jinsi ya kibinadamu, na sisemi wewe uteseke, kwa sababu maandiko yanasema kwamba duniani mara 100 na mwisho uzima wa milele. Duniani mara 100. Tunahitaji kuenjoy hapa duniani, lakini mwisho wetu twende tuurithi uzima wa milele. Lazaro aliteseka hapa duniani, lakini kwa sababu alikuwa anamuishia Mungu, mwisho wake ulikuwa ni mzuri, kesho yake ilikuwa ni nzuri, kwa sababu aliamua kumuishia Mungu alivyokuwepo hapa duniani. Na tajiri ambaye alikuwa na anaona waliokuwa wanamwambia habari za Yesu ni wapuuzi, wamepungukiwa akili, mwisho wake ikawa ni mateso ya milele. Kwa kesho yetu tunaitengeneza. Kesho yako unaweza kuitengeneza kwa kufanya maamuzi leo. Kuna mabinti ambao wanajuta kwa sababu walipokuwa mabinti wazuri walifanya maamuzi yasiyo sahihi, wakawa wanatembea na huyu, wakawa wanatembea na huyu mwingine, yamkini tayari alikwisha athirika kwa sababu hakufanya maamuzi sahihi ya kujitunza, kuishi maisha matakatifu. Maisha yako ya kesho yanatengenezwa leo. Fanya maamuzi sahihi leo. Fanya maamuzi sahihi leo. Fanya maamuzi sahihi leo. Kama hujaokoka, chagua kumfuata Yesu. Chagua kuokoka ili jehanamu isiwe ya kwako, ili jehanamu isiwe sehemu yako. Lakini pia namna ambapo tunaweza kuiandaa leo, fanya kila kitu kwa bidii. Suleiman akasema kwamba kila jambo unalofanya ulifanye kwa bidii. Ulifanye kwa bidii. Usifanye jambo lolote kwa mkono mlegevu. Kama wewe ni mwanafunzi, soma kwa bidii. Soma kwa bidii. Unapoona watu wengine wanapata division 1 ni kwa sababu wametumia muda wao vizuri katika kusoma. Waliepukana na mambo mengine yote ya kipuuzi. Tunaposoma kwenye Mithali 22:29 anasema umemwona mtu mwenye bidii kwenye kazi zake. Mithali 22:29 anasema umemwona mtu mwenye bidii kwenye kazi zake, huyo hataketi pamoja na watu wa kawaida, ataketi pamoja na wakuu. Lakini nini kinachompelekea huyu mtu aketi pamoja na wakuu? Ni kwa sababu ya bidii aliyonayo katika kazi. Ni kwa sababu ya bidii aliyonayo katika kazi. Chochote unachokifanya sasa, fanya kwa bidii. Fanya kwa bidii. Lakini jambo lingine la msingi ambalo linaweza kukusaidia kuitengeneza kesho yako, tumia muda wako vizuri. Acha kupoteza muda wako kwenye mambo ambayo sio ya msingi. Acha kupoteza muda wako kwenye mambo ya kipumbavu ambayo yanatafuna kesho yako. Wewe ni kijana, tumia muda wako vizuri. Tumia muda wako vizuri. Tumia muda wako vizuri. Usitumie muda wako katika mambo ambayo sio ya msingi. Maandiko yanasema nenda pamoja na wenye hekima mbele yao walio nje, huku ukiukomboa wakati. Wekeza muda wako kwenye mambo ya msingi. Tumia muda wako kwenye mambo ya msingi. Unapotumia muda wako kwenye mambo ya msingi, huo ni uwekezaji. Maskini wengi wanatumia muda wao, hawawekezi muda wao. Kama unatumia muda wako kwenye mambo ambayo ya ovyo ovyo, wewe mwisho wa kesho yako itakuwa ya ovyo ovyo hivyo kama ambavyo hutumii muda wako vizuri. Tumia muda wako vizuri kwenye mambo ya msingi. Kumbuka tunajifunza namna ya kutengeneza kesho yako. Maisha ya watu wazee ambao wanaenjoy ni kwa sababu waliyatengeneza. Hayo maisha ulionayo ambao unatamani na wewe kuwa na maisha kama hayo, waliyatengeneza. Walitengeneza wakati wa ujana kama ambavyo wewe upo kijana sasa. Walifanya kazi zao kwa bidii. Walitumia muda wao kwenye mambo ya msingi, na ndio maana wanaenjoy sasa. Hayo maisha unayoyaona, yamkini unatamani kuwa na maisha kama hayo. Hayo maisha yalitengenezwa. Hayo maisha yaliandaliwa. Kesho yako una uwezo wa kuitengeneza. Namna gani unaweza kuitengeneza kesho yako? Uwe makini na maamuzi unayofanya leo. Uwe makini na maamuzi unayofanya leo. Fanya maamuzi sahihi. Roho Mtakatifu akusaidie kufanya maamuzi sahihi. Roho Mtakatifu akusaidie kufanya uchaguzi sahihi utakao kuwa sababu ya wewe kuenjoy baadaye, utakao kuwa sababu ya wewe kufurahia baadaye.
Yoshua ilifika wakati akawa amechoshwa na wana wa Israeli, akasema, amueni hivi leo ni nani, chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Je, ni miungu ile ya ng'ambo ya Yordani? Ni miungu ile ya Waamori? Chague, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Tunaposoma kwenye Warumi 1:28 anasema kama walivyomkataa Mungu kwenye fahamu zao, aliwaacha wafuate mambo yao, akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Mruhusu Roho Mtakatifu akuongoze. Suleiman akasema kwamba ipo njia inaonekana kwamba ni salama machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Roho Mtakatifu akusaidia kufanya maamuzi sahihi. Roho Mtakatifu akusaidia kufanya uchaguzi sahihi. Neno la Mungu likuongoze unapofanya maamuzi. Maandiko yanasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Kabla ya kufanya maamuzi yote, jiulize kwamba Mungu, neno la Mungu linasema nini? Kumbuka neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Namna ya kuitengeneza kesho yako. Namna gani tunaweza kuitengeneza kesho yako? Kwa kufanya maamuzi sahihi. Fanya maamuzi sahihi ambayo yanaendana na neno la Mungu, yanaendana na maandiko. Lakini fanya kila jambo kwa bidii na kwa ubora wa hali ya juu, kwa bidii. Suleiman mwenye hekima anasema kwamba umemwona mtu mwenye bidii kwenye kazi zake, huyo hata keti pamoja na watu wa kawaida, hata keti pamoja na wakuu. Mithali 22:29. Wakati mwingine kuna watu ambao inawezekana huko ofisini unamwonea wivu mfanyakazi mwenzako anapopandishwa cheo, anapopata fursa nyingi. Lakini kwa nini anapata hizo fursa nyingi? Kwa nini wakuu wanapenda kumtumia, wamemweka karibu kwa sababu ana bidii, na ndio maana anaketishwa pamoja na wakuu. Tumia muda wako vizuri, tumia muda wako vizuri kwenye mambo ya msingi. Usipoteze muda wako, usipoteze muda wako kwenye mambo ya ovyo ovyo. Usipoteze muda wako kwenye mambo ya ovyo ovyo. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya, na mafundisho haya yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na hata utakapochukua hatua ya kufanyia kazi haya machache ambayo nimefundisha na mengine mengi ambayo yanafuatana na haya, kesho yako itakuwa vizuri katika jina la Yesu. Kesho yako itang'ara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ninayoposti kwenye channel yangu ya YouTube utapata. Lakini pia unaweza kuwashirikisha mafundisho haya watu na wale unaowapenda, marafiki zako unaowapenda, unaweza kuwashirikisha mafundisho haya. Unaweza ukalike, unaweza ukatoa comment. Mungu akubariki katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.